Na tumekutana na exhibitors kuwaeleza masharti yetu ya show, mtu ataingia vipi.
Huku zikiwa zimesalia siku chache kufunguliwa rasmi maonyesho ya kilimo ya mwaka 2023, matayarisho ya maadhimisho hayo yanazidi kupamba moto kila uchao. Kaunti Kamishna wa Mombasa, Abdulrazak Jaldesa, ameahidi kuboresha kwa usalama katika maadhimisho hayo ambayo yanatarajiwa kuanza rasmi tarehe 6 hadi 9 Septemba, huku Rais William Ruto akitarajiwa kufungua rasmi maadhimisho hayo. Abdulrazak Jaldesa amezungumza hayo katika mkutano uliokutanisha bodi ya maonyesho ya kitaifa tawi la Mombasa, maafisa wa usalama na wenye bidhaa za maonyesho katika eneo la Mkomani.
Sisi tuko tayari kuprovide necessary support kwa mambo ya usalama. Tutashika doria, tuko na officers ya kutosha usiku na mchana. Kwa hivyo yetu ilikuwa kusikiliza na kuhakikisha kwamba yale ambayo yanahitajika kwa upande wa usalama tuko tayari kufanikisha. Pia upande ya magari, traffic, hiyo ndio city yetu ya Mombasa, mnafahamu tuko na tukutuku wengi, magari nyingi. Tutakuwa na plan fulani ili vile magari zitatembea, vile zitaregeshwa, itakuwa sawa sawa. Kwa hivyo upande wa traffic pia traffic department itashirikiana na usalama zingine ili kuhakikisha kwamba kutakuwa na seamless arrangements. Pia vile ilivyosema, kwa sababu ya any emergency na nini, tutakuwa na ambulances ya kutosha, fire department pia watakuwa hapa, na kwa kifupi tuko tayari upande ya mambo ya usalama.
The show rundown, again starting on the Wednesday, we'll have the governor, Mombasa, as our guests, accompanied by Senator Mombasa as well as the woman rep. The Thursday, we expect to open the show with our patron, His Excellency the President of the Republic of Kenya. Then the Friday is the Maritime Day. We've invited our CS Maritime again to run that particular day with us. The Saturday, we bring on board KPA, and we have the Managing Director KPA coming in as our guest. The Sunday, we run with Governor Lamu again as our guest.
Mwenyekiti wa bodi ya maonyesho ya kitaifa tawi la Mombasa, Anisa Abdalla, amesema kwamba mikakati thabiti imewekwa na ana imani kubwa kwa maonyesho hayo yatafanyika kwa ubora zaidi, huku akiomba wenye bidhaa za maonyesho kuzidi kujitokeza kwa wingi, akitaja zaidi ya waonyeshaji bidhaa 140 tayari wamethibitisha kuhudhuria maonyesho hayo.
Hadi sasa exhibitors ambao wameconfirm ni 140 na tulikuwa tumewaambia kwamba target yetu ni 200. Kwa hivyo kwa sasa tumefikisha 140, ukicompare na mwaka jana ni 105. Ukicompare na mwaka jana sasa hivi unaona difference iko kubwa. Kwa hivyo marketing yetu imetusaidia sana, na pia exhibitors wamekuja kwa wingi, wale wageni na wale ambao kama nilivyoeleza, wale ambao walikuwa hawaji tumejaribu kuzungumza nao na tuka wa convince waje kwa show.
Kwa kuwa mwaka huu tutakuwa kwenye show, tutakuwa tuna participate, na moja ya yale mambo tutafanya will be launching our STCW courses zenye zilikuwa approved na Kenya Maritime Authority juzi. And the reason we are doing this is we want to support trade initiatives for sustainable growth. That is in line with the theme for this year's show. And as a leading institution in this county, we want to support maritime training, we want to support the training for seafarers and become the premier institution.
Promoting climate smart and trade initiatives for sustainable economic growth. Of course, the society we sit in to adequately address matters climate change. We've been told, again, our show coming in early September.
Kuna vitu vingi tunataka sponsorship kama vile arena events, wale traditional dancers ambao wametoka mbali, maybe upande wa kwao hawajapata sponsorship, tuangalie wale exhibitors wetu ambao watajitolea, na vile tunatarajia wageni kwa wengi, exhibitors kwa over maybe around 200, 250 ama 300,000. Kwa hivyo tunatarajia pia kwamba tunahitaji more mobile toilets. Kwa hivyo tumezungumza na exhibitors wetu wale ambao wana uwezo watuletee more mobile toilets kwa ajili vyoo vyetu pia ni kidogo.
Hata hivyo, wamehimiza watu kutoka sehemu mbalimbali ikiwemo wanafunzi kujitokeza kwa wingi kwani maonyesho hayo yana umuhimu katika masomo yao. Nikiripotia runinga ya Al Shifaa, mimi ni Kaka Isa.
Na tumewakaribisha show